Kibaya kabisa hicho kimoja ambacho kilimuhuzunisha
Mama sasa au huyu bosi.
bosi. Mchana hakuongelea mambo ya kisima kwanza, hakuongelea chochote. Alisema mamangu amefunga.
Mhm.
Mchana katika kukaa na dada vile, akahisi dada anaweza akawa na kiu au ana changamoto, yani alitaka tu kama kumrefresh.
Mm. Mhm.
Akamwambia Flora, Frola, ingia pale shambani, ukisogeza hivi majani utakuta tikiti.
Ehe. Mama mkulima, ehe.
Ehe, utakuta tikiti, chukua ule.
Ehe.
Alivyomjibu mama mpaka akasema kwa nini nimemwambia?
Ehe.
Yani ndo alivyomwambia sasa kaka yake.
Eh.
Alimjibu kwamba mimi sijawahi ingia shambani, sijui chochote kuhusu shamba, kwa hiyo sito hata hitaji hilo tikiti.
Mhm. Mhm.
Kwa maana hiyo hakulifuata hata hilo tikiti.
Mm. Okay.
Na
Of course, and yesterday wakati tunaongea naye alisema kwamba yani sikulihitaji.
yeah.
Is that a problem?
Yeah.
Yeah, sikulihitaji.
That is what she said.
Is that a problem? Hiyo statement hata mimi wakati tunaongea na simu alisema.
Nani sasa? Flora.
Mimi hapa.
Aha. Kwa hiyo ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kwa hiyo
Flora, habari ya tikiti ilikuwaje?
Habari ya tikiti kama ilivyosemwa, tulikuwa tu tumekaa tena, mimi ndo nilikuwa nakula kwa sababu yeye alikuwa amefunga.
Ehe. Aha.
Akaniambia, "Unapenda tikiti?" Yeye alianza kuuliza unapenda tikiti? Nikamwambia sawa, na nafikiri naweza nikapenda. Akaniambia kama unataka tikiti ukiingia hapo shambani, maanake yani ni mashamba yametuzunguka, ni nje tu ya nyumba hapo hapo yametuzunguka.
Ndio, ndio.
Kama ambavyo nimesema kuhusu nazi, kwa hata hizo tikiti zipo hapo hapo, kuna passion, kuna mambo mengi yani mazuri yani.
Mhm.
Akasema kama unahitaji tikiti, kweli yani.
Ni kweli ni mazuri.
Akasema kama unahitaji tikiti ingia kule, yani akataka wakawa willing kutaka kunionyesha hiyo tikiti ipo upande gani, maana ni mashamba makubwa mengi yani yametuzunguka, ili uende ukachukue tikiti.
Mm. Mhm. Mhm.
Mimi sipendi kwenda shamba kabisa, na kabisa nasema ule ukweli.
We upendi. Ehe.
Kwa hiyo mimi sikutamani, ni kweli kabisa, nikamwambia it's okay, hamna shida yani.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unapenda kula tikiti, lakini kulifata shambani ile appetite ikaisha.
Yeah. Hapana. Tena mama mwenyewe nilimwambia, yani mimi nikifikiria shamba huwa kwanza naanza kuhisi kuna nyoka.
Ukaambiaje? Mhm.
Umeona? Na nilimwambia hii issue mama, nikamwambia mama, kwenye mashamba hapa hamna nyoka. Akasema utakosa nyoka, lakini nyoka sio kama nzi kwamba kila sehemu wapo. Ndio hiyo statement aliyosema mama, umeona?
Mhm.
Lakini nikamwambia it's okay, hamna shida. Kwa hiyo yani nilimwambia tena sio kwa ubaya, yani nilimwambia tu kwamba hamna shida, yani ile interest hamna, siendi tu, hamna shida.
Mm.
Hamu ya tikiti ikaishia hapo hapo.
Kwa hiyo sikwenda kuchukua tikiti.
Hamu ya tikiti ikaisha. Kwa hiyo mama aliipokeaje?
Akaiona kama,
She was rude.
akamchukulia kama yani kamuonaje, au mama amejipendekeza sana, au yani hakuichukulia positively. Kwamba yani alimwambia unatumia tikiti kama anavyosema, akasema yes, alikuwa anaonyesha kabisa kwamba analihitaji.
Mm. Analitaka, lakini kulifata shamba, na sio kwamba unapanda basi.
Lakini kuambiwa kwenda ukalifate shambani, na sio kwamba anachukua kwa ajili na sio kwamba anachukua jembe au nini anaenda kulima, no.
Hapana, karibu.
Ni kwenda tu kulichukua.
Na sio kwamba tena anamchukulia mtu mwingine,
Yeah.
Ni yeye mwenyewe anajichukulia.
yeye mwenyewe, wao wamefunga. Kwa hiyo aende akachukue tu tikiti aje yale.
Okay. Yaani lilishalimwa, watu walishalihangaikia,
Yes, limeshaiva.
Yeah.
lilishakomaa, na mama amekukarimu kwamba binti yangu unakula, utapenda kula na tunda la tikiti?
Ndio.
Ehe.
Yaani huo ndo ukweli.
Kwanza ukajibu ndio. Eh.
Yaani siwezi kusema uongo, ilikuwa ni hivyo hivyo, ila mimi sikuwa tu willing kwenda shambani.
Mhm. Mhm. Ah, kwa sababu hupendi mambo ya shamba.
Yaani naogopa nyoka yani.
Yaani Waswahili wanasema sio vitu vyake.
Nasema ule ukweli, ila sisemei kwa upande mbaya.
Okay.
Japo ninaposikia feedback ni kwamba yeye the way alivyopokea hilo kwamba ina maana umeaka, yeah.
Hata hapa lakini hata hapa unavyo sound, unavyoongea haiko polite.
Yeah, lakini nasema ule ukweli, yani siwezi kusema kwamba
Ah, kuna ule ukweli, kuna kitu unaweza, unajua kuna wale wazungu wana kitu wakisema no thank you.
Alafu kuna jinsi ya kuaddress. Yeah.
Unaelewa? Yaani anakataa lakini in a polite way.
In a polite way.
Sasa wewe you don't sound that.
Yeah, lakini yeah.
Una sound very rude, yani kama vile sasa hata ye mama alikuwa na, yani kabla hata hatujaenda kwenye hizo feedback tayari mpaka hapo, yani hata nashindwa, yani tuko minus
Na hicho sasa ndo bosi alichoanza nacho.
kabisa. Yani
Alisema ni feedback ya dada kwa mama.
kwa sababu nakumbuka tuliongelea somo la kusave, kuhudumia. Tulikuwa mimi nasisitiza sana kwa sababu the minute utajua huyu ni mteja wangu namhudumia. Yani kuna namna utakavyo, hata kama unakataa kitu, there is a way utakataa na stili kwake akajisikia vizuri, amani.
Amani.
Kwa sababu nafikiri tukija kuangalia hapa, nafikiri kitu kikubwa ambacho huyu mama amekuwa kimemput off ni Hiyo nini?
Okay.
Attitude.
Attitude, yes. Si ndio?
Yeah.
Attitude nafikiri ndio hiyo shida. Sio tu kitendo wewe, kwani wewe kutokula tikiti lake ni nini? Kwanza amelima mwenyewe huko, amehangaika, hujui limelimwaje, limekomaaje. Alikuwa tu anakukarimu. Kwa hiyo wewe kutokula kwake ni faida anyway.
Yeah.
Anaweza akaliuza. Lakini kwa nini hicho kitu kimdisappoint? Ina maana kuna zile attitude ambazo unaposema hichi kitu mimi sijazoea. There is no problem kwamba hujazoea, upendi shamba, no problem. Hujazoea kisima au nini, lakini ile body language yako, si ndio? Unavyokataa kile kitu, unavyojaribu kusema kuki nini, una act vipi? Nafikiri that is where the problem kubwa naiona. So labda kwa leo kuna hiyo message, kuna vingine au kwa sababu leo yule bosi, jana niliongea na bosi akasema, alisemaje?
Tumeona she is overqualified.
Overqualified.
To be there.
Ndio alivyosema, si ndio?
Yeah.
Hapa nilimpigia simu kabisa, kwa nini dada Frola amerudi? Akasema we ni
Qualified.
overqualified. Si ndio dada Frola? Si tuko wote hapa?
Alisema hivyo pia
Kuna hiyo statement.
Kwa kufupisha maneno.
hata nilivyorudi ni alichoniambia mimi kwenye simu pia ni hivyo hivyo.
Yeah.
Alisema tu shortly kwamba we just think kwamba you are overqualified.
Kwamba okay, wakaona you are overqualified.
Ila pia in fact alisema kwamba hakuona tatizo, yani kwamba labda tatizo gani kubwa au yani kwamba alisema na, jana tu hapa alisema kwamba sio kwamba kuna there is an issue, yani kwamba labda kuna issue nyingine
Yeah.
Imetokea.
ya labda unajua mtu anavyorudi unaweza ukafikiria ile kwamba labda ameshindwa kufanya kazi au nini, lakini nafikiri hiyo overqualified labda aliona kwamba inatokana na jinsi mama mtazamo aliouchukulia baada ya kuniona.
Okay, sasa tutakwenda kuona message yake, ngoja tuisome na wewe mwenyewe utaipitia. Hii ni message ya yule bosi, ameandika vitu vyote, yani ameweka mkeka wake hapo.
Ese.
Nafikiri hakutaka kuongea wakati namwambia huko loudspeaker hapa, dada Flora yuko hapa, akashafika ofisini, kuna changamoto gani? Akasema tu nafikiri she is overqualified.
Overqualified. Labda samani madam, labda niseme na wakati anamrudisha dada, utaratibu wetu si huwa tunaongea na dada na bosi kabla dada hajarudi huko kituoni. Yeye aliomba sana bosi.
Hakutaka
Yaani alisema kule at least ningekuwepo, sipo kule na mama.
kule Mtwara sasa.
Ehe, Mtwara. Na mamangu mimi hana changamoto yoyote ya kiafya wala chochote. Sitaki kusikia mama amepanic au kafanyaje ikaleta shida yoyote, kwa sababu yeye ni mtu mzima tayari. Kwa mimi naomba tu kama chochote kuna cha kuongea cha kufanyaje, Frola asiwepo maeneo ya nyumbani, arudi kituoni.
Ya pale nyumbani. Then
Nikamwambia, na of course mara nyingi tunakuwa tukiongeaga na wadada hivi huwa hawarudigi hapa. Wanaondokaga huko huko. Lakini kikubwa anakuwa ameget the message. Sasa aliomba Frola akirudi hapa ndio aadresiwe hivi vitu vyote.
Okay.
Kwa hiyo akaniomba sasa nimwambiaje namna ya kumuondoa kule nyumbani ili na yeye asijisikie vibaya na wala mama asijisikie vibaya, yani iwe na amani. Yani mimi kwangu nimezoea amani.
Okay.
Kwa hiyo ndo akaomba asiambiwe chochote mpaka dada atakapofika hapa. Na yeye yuko willing ku communicate wakati tuko naye sisi hapa.
Okay. Okay.
Ya ndo hicho alichokizungumza. Labda sasa ndo naweza nikaingia kwenye message. Yeah.
Yeah, sawa.
Okay, message inasema hivi. Hi guys. This message should go to Joyce Kiria. Honest speaking, nimemrudisha Flora kutoka kwa mama kwa sababu ya masharti yake. Moja ni kuchota maji kutoka kisimani nje mita chache kutoka nyumbani. Akasema hawezi hiyo. Mbili, hawezi kutumia mkaa. Tatu, kumtisha mama kuwa alikuwa analipwa mishahara ya 700,000 mpaka 8. Na lingine alishaweka ngumu, hawezi ingia pale shambani kuchuma hata mboga wanaokula wenyewe. With this, mama akasema hawezi kaa na mtu mwenye hizo requirements. Nilimwambia haya yote Caro, ila Flora sikumwambia kwa nini anaondoka. Niliamua kulipa ile fee ya kuvunja mkataba jana kwa kuwa Flora alimwomba anahitaji sana hizi kazi. So nikaona nimpe second chance. Ila nilimwomba Caro amfundishe Flora namna ya kuingia kwa family properly za watu.
Yes, naweza kuwa nimefanya kosa not telling straight jana, but huo ndio ukweli. She even added kuwa amekulia Morogoro Ifakara, ugali hakuli.
Oi.
Ila nawashukuru kwa support, hoping doing business with you again. Kifupi, Flora needs to take her ego down. Honest opinion. Kuhusu maji, she even called me kuwa kuna tatizo. Maji yapo nje na sio ndani. So I had no option, na alikuwa anasema amezaliwa hata kubeba maji hajawahi. Kila kitu kwao kilikuwa ndani. Hizi kauli mama zilimtisha, akaona aliyekuja haendani na mazingira. Ndio maana jana nilisema she is overqualified kwa ile kazi. Nawakilisha, I submit.
Okay. Haya. Umesikia? Flora.
Nimesikia.
Unasemaje?
Sina hata cha kusema.
Huna cha kusema. Kuna kitu gani hapo ambacho amesema ambacho sizo? Maanake vingi tumeongea na wewe pia uliviaddress ukiwa kazini. Lakini ndio maana pale nikasema wewe ulivyokuwa unachukulia ni tofauti na uhalisia wa wale mabosi wako walivyokuwa wanapokea.
Uhalisia.
Wewe unaona najielezea, I'm just being honest, lakini wao wanaona kwamba sasa huyu dada amekuja kufanya nini?
Yani kwa mimi si yani huo ni mtazamo wake. Kwa hiyo katika huo siwezi kupunguza chochote, ndivyo alivyonichukulia, ndivyo mama alivyonichukulia. Kwa hiyo mama alivyonichukulia na kumfikishia yeye, yeye iko ndo alichokisema. Though sidhani kama kuna hiyo swala la ego hapo, kwa sababu unajua kama unapiga story na mtu kwa kawaida na mama akachukulia upande huo ni perception. Hata mimi naweza kaongea na wewe sasa ukachukulia upande mwingine, umeona?
Kwa unafikiri hiyo ego amesema take your ego down maana yake nini?
Lakini pia hata mama,
Anamaanisha nini? Yaani mpaka unaisema hudhani kama ni ego.
mimi sidhani kama ni ego kwa sababu
Ego ni nini yani?
What's ego?
What is, yeah, ndio maana nataka nitafsirie. Yaani wewe mtu akisema una ego una nini?
unajua ego ni kama anataka kumaanisha ni kama labda let's say ni kama majivuno, kwa hiyo ni kama you are just up. Kwa hiyo ni kama huwezi kushuka. Yaani unajifanya upo juu. Ndiyo ndo ego.
Okay.
Umeona? Lakini ndo maana nasema mimi nilikuwa naongea mfano kama kawaida in a normal way, ila labda mtazamo wa aliyesikia ambaye ni mama sasa unaweza ukawa ni tofauti. Na yeye amepokea huo mtazamo kutoka kwa mama aliyepokea tofauti. Umeona? Ila so far kwa sababu nimesikia message yake na nimeielewa, kwa hiyo alilolisema yeye mimi nitalichukua hivyo hivyo alivyolisema yeye.
Okay.
Yeah.
Okay. Haya. Tete.
Mimi have few questions.
Hawa ndio wadada mnaopokea. Inabidi je, yani nataka sasa nyinyi kwa mtazamo wa perspective yetu sisi na huu mradi,
Yani nina okay. Mhm.
tunawahamasisha wadada ambao labda wana changamoto za kiafya, sorry, za kiuchumi, waje wakafanye kazi, wajitafute.
Mhm. Ndiyo.
Ndio wadada wanaingia sasa.
Mhm.
Sasa katika wadada wanaofika hapa wako mchanganyiko.
Yes.
Kuna wale ambao wako tayari kwa mapambano, lakini kuna wale ambao labda bado wako kwenye dunia yao.
Mhm. Mhm.
So ndio hiyo nataka yani mlivyopokea hizi feedback za mabosi wa dada Flora, nyinyi mna nini cha kumwambia? Kuna kitu ambacho kwa upande wa mabosi labda kilienda sio, au ni kwa upande wa dada, yani kwa nini tumefika hapa? Kwa nini huyu dada yuko hapa? Wapi kuna changamoto? Kwa sababu always sio siku zote wadada ndio wanakuwa na shida.
Of course.
Yeah, shida zinakuwaga ziko pande zote. Lakini kwa scenario hii, kwa kesi hii. Yeah.
Mimi kwa kesi hii nadhani mimi nina kitu cha kumwambia Flora. Ni Flora.
Jina yake natuchanganya.
Nashindwa kutembea.
Frola.
Flora.
Frola.
Nashindwa ku okay. Kitu ambacho naweza nikamwambia Flora ni kwamba kwenye hii dunia siku zote kuna maisha ukishayafikia na ukaamua kwamba mimi ninahitaji kupita hapa kupita hapa, haijalishi nyuma wewe ulipitia nini ama nyuma wewe ulikuwa ni nani. Kuna muda maisha they take you down.